Karibu katika maombi ya kuiombea kazi yako. Maombi ya kuiombea kazi yako, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mfanyakazi, iwe ni mkulima, ili mradi tu una jambo ambalo linakuletea mapato. Haya ni maombi ya kuombea kazi. Na ukiwa ni mtu ambaye unatamani Mungu akupe neema kupata kazi, pengine unatafuta kazi kwa muda mrefu, basi maombi haya yatakufaa pia. Baada ya maombi haya, kuna watu wataenda kupokea muujiza papo kwa papo. Kama biashara yako ilikuwa haiendi vizuri, sogeza maombi haya kwenye biashara yako. Kama unatamani Mungu akupandishe cheo, unatamani ukamate utawala katika kiti ambacho unakikalia, basi maombi haya pia unaweza ukayaweka mahali ambapo unataka uweze kukamata utawala. Maandiko matakatifu anasema kila mahali tutakapokanyaga nyayo za miguu yetu Mungu atatupa. Tafsiri ya kukanyaga na kupewa, tafsiri yake ni kumiliki, yaani kwamba mahali ambapo tutaweza kupakanyaga tunaweza kupamiliki katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, ukisoma yote utaona kuna mambo ambayo tukiyafanya Mungu atatubariki. Kuna namna Mungu atatubariki tuingiapo, tutokapo. Atabariki kazi ya mikono yetu, atabariki makapu yetu ya kukandia. Mungu anaachia baraka. Nami namuomba Mungu kwa ajili ya siku ya leo akaachie baraka kwa ajili ya kazi yako. Hata kama ulikuwa unafanya biashara, biashara yako imekuwa haiendi vizuri, maombi haya yataenda kufungua milango ya wateja. Maombi haya yataenda kufungua hazina za gizani. Maana neno la Bwana nasema kwamba Mungu atatupa hazina za gizani, ataruhusu hazina za gizani zitujie. Hazina za gizani ni zile baraka ambazo kwa macho ya kawaida tulikuwa tuzioni. Huenda zimefungiwa na maadui zetu, huenda zimekamatwa na anga, huenda zimefanywa kwa namna yote ile tusiweze kuzipata. My God, leo katika jina la Yesu Kristo zitaenda kuachia na tutaenda kuzimiliki kwa jina la Yesu Kristo. Huenda uko mahali unatafuta kazi, unamwomba Mungu akusaidie kazi kwa muda mrefu, umepeleka CV kuna kule, lakini huoni mipenyo. Leo nakuombea na utaenda kupata kazi katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye unafanya kazi kwenye kampuni, umeajiriwa, umejiajiri, una kampuni yako, biashara yako imekuwa pengine na sua sua, leo ninaenda kufungua hiyo biashara, itaenda kupokea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Nifuatishe maombi haya kupitia jina la Yesu Kristo. Na kama uko na kitu ambacho ni cha kazi yako unaweza kukigusa. Kama ni mfanya biashara, gusa bidhaa yoyote ile. Na kama unafanya kazi, basi unaweza ukagusa kiti chako ambacho unakikalia. Tafsiri yake ni kwamba unakikamata kile kiti katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kama ni mkulima, unaweza ukagusa mazao yako au chochote kile ambacho unakifanya ambacho kinakuingizia mkate au kinakuingizia fedha. Nami naenda kukuombea katika jina la Yesu. Na kama hivyo vitu pengine uko mbali navyo, usiogope, inua tu mkono wako juu, naenda kukuombea. Bwana Yesu, ninamleta mtu huyu ambaye ataenda kuyafatisha maneno haya. Ninaomba kibali katika ulimwengu wa roho katika maombi haya. Maombi haya yakapate kibali kwako, yakakubaliwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nipo mbele zako, ninaomba nguvu ya umiliki, nguvu ya utawala katika ulimwengu wa roho. Kila roho za giza zinazokamata uchumi wangu ziachie kwa jina la Yesu. Roho za kiganga na kichawi zinazokamata uchumi wangu ziachie kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza inayojiinua na kufunga baraka zangu iachie kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba kibali cha nyota yangu, kibali cha nyota yangu, kila nitakalolifanya likafanyikiwe na kubarikiwa. Ninakataa roho ya umasikini, nakataa roho ya kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Ninapokea nguvu ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Basi naenda kukuombea. Bwana Yesu, ninaenda kila kinyume na kazi za giza ambazo zinafanya kazi juu ya ofisi hiyo, juu ya biashara hiyo, roho za uchawi na uganga ambazo zinazuia wateja, ninaamuru ziachie. Ninawaita wateja kutoka mashariki, kaskazini na kusini, pande kuu zote nne za dunia, zikaione ofisi hiyo. Kila madhabahu ya giza inayozuia kiti hicho, roho za ubishani kwenye kazi, roho za kusingiziwa kwenye hiyo kampuni, roho za kuonewa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za giza tawanyika kwa jina la Yesu. Roho za chuma ulete, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa kila kazi za giza kwenye hiyo biashara yako, roho za kukosa kazi, roho za kukosa wateja, Roho za kurudishwa nyuma, roho za hasara, toka kwa jina la Yesu. Roho ya alai, chomoka, toka roho ya alai. Nakataa hasara kwako, naikataa roho ya hasara katika jina la Yesu. Ninaifungua biashara yako, na wafungua wateja wako, wakakupigie simu, wakakutafute, biashara yako ikang'ae, biashara yako ikapendeze, ofisi yako ikavutie. Kila mikosi, roho ya giza, roho ya kurudishwa nyuma, ninaikataa. Kama kuna madhabahu ya kipepo imesimama na kuleta mashambulizi na kuleta uharibifu na kuleta hasara na kuleta giza, toka kwa jina la Yesu. Natamka neno la kinabii, Mungu akuinue, Mungu akuletee wateja. Baada ya maombi haya ukaone muujiza mkubwa. Nakutabilia, baada ya maombi haya ukaone muujiza mkubwa. Nafungua mipenyo ya kiuchumi, mipenyo ya kifedha ifunguke kwa jina la Yesu. Kama nyota yako kuna mtu anaitumia au ameikamata, aiachie kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya kimbingu, achie nyota mtu huyu. Ewe roho ya kipepo, toka kwenye nyota yake, toka kwenye biashara yake, toka kwenye kilimo chake, toka kwenye namna yote anayofanya kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kutokupandishwa mshahara naikataa. Natuma malaika saa hii waende wakaseme na bosi wako. Haijalishi bosi huyo ni mwelewa sio mwelewa, I don't care. Natuma malaika waende wakamsemeshe. Natamka kwa jina la Yesu Kristo ukapandishwe mshahara. Maana Biblia inasema kwamba tunaomtumikia Bwana tunapata faida mbinguni na duniani. Imani inaniambia kwamba kila amtumainiaye Bwana hatatikisika, hata yumba yumba, hata rudishwa nyuma. Wewe umemtumaini Bwana, wao wanatumaini mizimu, wanatumaini majini, wanatumaini uganga, wanatumaini vitu vyao. Haijalishi, Mungu wetu ni mkubwa kuliko hayo. Nasema kwa jina la Yesu, malaika aende huko huko akamsemeshe, malaika aende huko huko akamsemeshe kwa jina la Yesu Kristo. Kila maadui wanaoinuka katika kampuni hiyo, katika ofisi hiyo, ili wewe ufukuzwe kazi, ili wewe uachishwe kazi, nasema kwa jina la Yesu, wakagombane wao kwa wao, wao ndio wakaondoke, wewe ukachukue nafasi hizo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka niliyopewa, ninakuketisha mahali pa heshima, ninakuketisha mahali pa heshima, ninakuketisha mahali pa heshima. Pokea neema hiyo, pokea ujasiri huo, pokea kibali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako na ikombolewe, mikono yako na ifunguliwe, mikono yako na ibarikiwe, mikono yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke kwenye mikono hiyo, maana neno la Bwana nasema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Nguvu ya Bwana ishuke kwenye kazi hiyo, ishuke kwenye mikono hiyo. Nguvu naiachilia kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Naachilia nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu ya kimbingu, hiyo nguvu ya kimbingu. Kama mikono yako ilichafuliwa, nyota yako ilichafuliwa, ninaamuru kwa jina la Yesu, hizo madhabahu zikuachie, zikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa jina la Yesu. Toka roho ya giza, toka kizuizi, toka laana, madhabahu za kipepo vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Achia power in my name of Jesus, in my name of Jesus. Achia kwa jina la Yesu. Ninakubariki, naibariki kazi yako, nabariki ofisi hiyo, nabariki kazi hiyo, nabariki kila unaolifanya, nazibariki CV hizo ambazo umeziinua, ninaziombea kila utakapoenda kutafuta kazi ukapate. Ninakubariki, Mungu akakuonekanie, ukaone baraka za Mungu kwa namna ya ajabu, ukaone Mungu akikuinua kwa namna ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumia maombi haya pale unapoenda kazini au unapomaliza kazi, utaona namna ajabu sana Mungu akikubariki na akikuonekania. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Wewe unatamani kujiunganisha na sadaka yako, natamani uachie sadaka yako kwa maombi haya. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Niambie kwamba nahitaji kuachilia sadaka yangu, kile ambacho Mungu amekusukuma au yale ambayo Mungu amekuongoza. Lakini pia kama unahitaji uendelee kujiunga na maombi haya kila napotoa, wasiliana nami pia kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati.